Na pia tumefanya operesheni. Kwa ujumla kwa siku mbili hizi tumefanya operesheni jumla ya wagonjwa 50. Ya siku ya kwanza jana juzi tulifanya wagonjwa 40, jana tulifanya wagonjwa 10. Tunamshukuru Mungu sana, wagonjwa wetu wanaendelea vizuri. Tunashukuru ushirikiano wa watu wa huduma wa hapa Wete na sehemu nyingine. Wagonjwa wetu tumejitahidi kadri ya tulivyoweza, wamepatiwa dawa na watatakiwa warudi baada ya mwezi mmoja. Kikubwa wagonjwa wetu tunapenda kuwasisitiza ni matumizi ya dawa.
Alhamdulillah, zoezi letu lilifanikiwa kwa 100%, kwani wagonjwa mpaka jana tulimaliza saa 7, na kwa kweli wagonjwa wote walimaliza huduma za upasuaji.
Niko makini tu ba. Ili nilikuwa sioni hata kidogo, sasa hivi naona uangaza waja kidogo kidogo, na dawa si chumvi, kama nkitia kwenye chakula kitanishinda. Hadi ufanye utaratibu na subira. Kwa hivyo na subira nayo, na inshallah Mwenyezi Mungu atatusaidia.
Nirejee nyumbani na dawa nitapewa labda.
Tunafanya hivi ili kuona wananchi wanapatiwa huduma za msingi kama ni mahitaji yao ya lazima. Kama tunavyosema kwamba wananchi wapatiwe huduma, kwa hiyo ni vyema na sisi viongozi tukaweza kujiridhisha hizi huduma zinazotolewa ubora wake ukoje, na wananchi na wao wanasemaje juu ya huduma hizo.